If Sifuna has Kenya at heart, atoke ODM tumsupport. Hiyo tu ndio naweza sema. So long as Sifuna is still putting orange t-shirts, they are selling for us bullshit.
Come again.
They are selling for us garbage. Na tunataka Babu pia akuje nje atuambie msimamo yake, anasimama wapi na sisi. Kama anataka tumpigie debe, amesimama wapi?
Hey!
For now we are not, me I'm not clapping for anybody.
Hey!
In fact, nitaandikia Babu sahi WhatsApp.
Hey!
We need a clear way forward. Ujinga ndiye hatutaki.
What?
Hatutaki ujinga bana. Kama wako ODM ama wametoka, watuambie. Niandikie Babu WhatsApp, watupatie way forward. Ama nimpigie simu. Yeah, ndio ninawaambia don't clap at anybody at this time. 'Cause mi naona hizi project ni za Ruto. Ruto is sponsoring all this bullshit to confuse you guys. Ruto is smart.
Ulisikia wapi?
Ruto has been in politics since 1992. Since 19 Patopuk. Don't underestimate Ruto. Mi sitamuita president.
Jesus!
What did you say?
Mi naishi Germany. Mi nitamuita Ruto flat, afanye vile atafanya.
Jesus!
Msimu underestimate huyo Ruto. Oburu is making me, yani ananimake ni diarrhea. I told you guys, Raila fought for Kenya, but Raila was also a greedy man. Oburu amesema Raila alituwacha kwa broad-based government, which is true.
Nice.
Why did Raila join Ruto?
Hizi mama yako.
Raila joined Ruto because ma-Gen Z walivamia Ruto 2024 and the country was going down. Raila just came in as a negotiator. And since Raila joined Ruto, Raila went mute. His pocket was filled with money and selfishness. Na hiyo selfishness ndio ameachia kina Oburu. Na hiyo ndio politics Oburu anatuuzia.
Jesus!
Broad-based government imesaidia nani? Broad-based government imesaidia nani wa Kenya? Hiyo broad-based government wanasema imesaidia nani?
Why they talk to me like that?
The youths wenye walienda kwa street wakademonstrate, wengine waliuliwa. Wamefanyiwa nini to date? Kuweni very careful when you are clapping for these people, guys.
Nyako anasema kama Sifuna anataka tumwamini, yaani tukue sure kabisa ako side yetu, kitu ya kwanza atoe hiyo t-shirt ya ODM. Nyako anasema Sifuna atoke kwa ODM sasa completely, wacha kuwa ati ametolewa kama SG, yaani ajitoe kama member wa ODM, ndio sasa imani yetu kama Wakenya tumpatie. Mi nakwambia tena, Wakenya mmeanza kuja na demands. Yaani watu bado hawa, Sifuna yeye hana shida na ODM. Sifuna yeye alikuwa na shida na mambo na two term. Sasa saa hii mnampatia requirements ati kama mnataka mumwamini ama kama anataka aaminike ajiondoe ODM. Sasa hizo ni requirements zingine tena mnachanganya huyu jamaa. Na venye saa hii Sifuna unajua ameshika ground. Mnataka sasa yeye ajitoe kwa ODM ndio mumwamini. Kwani yeye ndiye alijitoa kama SG? Hakuwa yeye. Walimtoa.
Ati ODM power, lazima tukuwe na power.
Yes.
Unakuwa na power na viongozi wawili. Sifuna amechukua watu wa ODM wote wameenda nao. Ruto atakupea deputy aje?
What are you saying, bwana?
Una expect upewe deputy aje wakati we mwenyewe umebaki na Gladys Wanga? Wewe utapewa deputy kama nani? Sasa hii tunasema tafadhali Nyota ya Raila Amolo Odinga iko na Sifuna, iko na Babu Owino, iko na Osotsi, na hiyo ndio kiongozi tuko nayo.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Hakuna kitu kingine tumebaki nayo pale.
Unasikia wewe?
Ruto alisema ataongoza na 3 million. Kama Raila alikuwa uhai na Wajaluo 700,000 hawakupiga kura. Na ule ni damu yetu Raila Amolo Odinga. Jaluo kutoka Siaya kwetu, jirani yangu, 700,000 hawakupiga kura.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Sasa ni Mkale anaenda kusimama.
We don't care.
Wajaluo na waomba 3 million msipige kura.
Kichwa yako iko sawa, you man?
Ruto nyumbani mapema asubuhi. Wajaluo huwezi pika nao ugali. 90% hawatapiga kura. Leo hii nimekuwa pale Kitengela. But pole, acha niwaambie Sifuna ndiye amechukua nyota ya baba.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Kweli wa Mungu. Mimi nimekaa hivi nikasema huyu ni Sifuna ama huyu ni Ruto. Tumetupiwa tear gas. Hatukuchoka. Sifuna naye amesema tu hapa ule ni ndume akimbii. Mungu yetu ni Sifuna, Babu, hiyo timu yao.
Ituhusu.
Achana na ile timu ya pombe ya Oburu analewa kila saa.
Yesu!
What did you say?
Achana na ile timu ya pombe ya Oburu. Ule mzee amechanganyikiwa. Au kama na bargain kiti ya deputy president na wao wenyewe walikuwa watu 35 huko Mombasa. Sasa hii ground ni mbaya. Kama wewe bado uko kwa two term, hauna nyota.
Wafuasi wa ODM sasa wamehama, wameacha Oburu, wamefuata Sifuna. Kwani leader wa ODM ni wangapi? Si mimi nafikiria political leader, party leader wa ODM ni nani? Ni Oburu. Alafu SG alikuwa nani? Sifuna. Ingawa bado yeye ni SG kwa sababu mahakama ilisimamisha kutolewa kwake. Sasa mafans wa ODM wanasema chama ya ODM iko na Sifuna. Hao viongozi wawili watatu wenye wanafuata Oburu, hao wanasema hawa hawatambuliki. Kitu ya pili wanasema kuna mtu amedanganya Oburu Odinga ati atapewa nafasi na William Ruto akuwe deputy wake. Watu wanasema hiyo ni ndoto ya asubuhi. Wanasema haiwezi, kwa sababu hawa jamaa wanasema kama Wajaluo wenyewe hawakuwa wanapigia Raila kura 100%, itakuwaje sasa Oburu Odinga, mtu mwenye hata hawezi control kikundi cha watu 50, hadi sasa yeye apewe kura 100%? Wanasema kama kitu inamdanganya ati William Ruto atampatia nafasi ya kuwa deputy president, asahau naenda kuwe mkulima, kwa sababu wanasema hata William Ruto anajua Oburu hawezi deliver votes. So hawa watu wanatoa challenge, wanasema kama Oburu anajiamini ashikilie hiyo msimamo ako nayo, William Ruto hauwezi tolerate hiyo kitu. Ati asikie unasema unataka 50-50, ati kama watamsupport ati wao wapewe docket ya deputy president. Yaani William Ruto awache kura milioni 2 ya Mount Kenya ama milioni 4, anakuja kuchukua kura 300,000. Hiyo wamesema haiwezi.